Leo tulikuwa na mkutano, nimekuja kufungua mkutano wa mambo ya sayansi katika shughuli za tiba. Mkutano huu unaendeshwa na Chuo Kikuu cha Muhimbili cha Tiba na Sayansi za Afya, MUHAS. Kwa ni mkutano mzuri na wa kimataifa, na nimefurahi sana kwamba wamekuwa wakifanya hivyo kila miaka. Sasa hivi huu ni mkutano wa 14. Wanaleta watafiti mbalimbali, wanabadilishana mawazo, wamegundua nini na kuhakikisha kwamba kile ambacho kimegundulika kinaweza kutumika katika kuboresha maisha ya Watanzania. Ni jambo zuri sana kwa sababu vyuo vikuu kazi yake sio kufundisha tu, ni pamoja na kuzalisha uelewa. So university is not just a site for transmitting knowledge, it's also a site for producing knowledge. Kwa kufanya utafiti kunawezesha kugundua vitu vipya ambavyo baadaye vitakuwa vinafundishwa, kwa sababu tusipofanya utafiti tutakuwa tunafundisha vitu ambavyo wenzetu kule walifanyia utafiti na vinafundishwa hapa. Kwa hiyo MUHAS kwa kweli wanafanya vizuri, na niseme katika vyuo Afrika Mashariki ambavyo vinafanya vizuri sana. Na kwa sababu tunapima vyuo kwa utafiti na matokeo ya utafiti huo, MUHAS ni kimojawapo. Sasa nimezungumza nao, nimewapongeza sana kwa mkutano huu wa 14 na utafanyika na tutaona matokeo yake, na kama ambavyo alisema mganga mkuu anayetoka hapa Muhimbili Mloganzila hapa kwamba kila mmoja anasubiri matokeo ya majadiliano ambayo atakuwa amefanya na kuamini kwamba yale majadiliano yataleta solution, yataleta suluhu ya matatizo ambayo tunayo. Jambo moja ambalo nimewaambia na kesho nitalizungumza tena wakati nazindua maadhimisho ya COSTECH ni kwamba katika nchi yetu kuna tiba za aina nyingi. Hizi ambazo tunazitumia mahospitali tumezizoea ni za kimataifa. Lakini utasikia mtu anasema nilitumia kitu fulani nikapona. Kipi? Uliponaje? Kwani ulikuwa mgonjwa kweli? Lakini hadithi hizo zipo nyingi. Ipo mitishamba, ukitembea mtu atakwambia mtishamba huu ukiutumia unakuponya jambo fulani. Je, ni kweli unaponya? Na kama unaponya unatakiwa utumie kiasi gani? Ukizidisha una madhara gani? Na ukipunguza una madhara gani? Wapo watu ambao sasa hivi wana dawa na nyingine nimewaeleza. Mimi nimeshuhudia mtu ambaye aliambiwa na tezi dume, kabla hajafanyia operation akaitumia, alafu anasema tezi dume imeondoka. Ni kweli alikuwa na tezi dume? Maana wakati mwingine unaweza ukafanyia utafiti ukahisiwa na ugonjwa fulani, kumbe hauna ugonjwa huo. Na kama alikuwa nao kweli, dawa aliyotumia ilimponya. Sasa haya maswala yanahitaji utafiti wa kisayansi. Hatuwezi kubaki kama vile tunabahatisha tu au tuna imani ambazo haziendani na mambo ya kisayansi. Kwa hiyo nimewapa changamoto waongeze juhudi kuangalia yale yote ambayo yanafahamika, yanahisiwa kwamba yanasaidia, kwamba hii ni tiba fulani ya mitishamba au ukifanya jambo fulani unapona. Wafanye utafiti wa kisayansi waweze kutuambia. Na kama mtishamba unatibu, unatibu kwa kiasi gani? Hivi ukitumia zaidi, kwa sababu kwa mfano tunajua quinine inatokana na ni mti. Ukitumia zaidi quinine tunayoifahamu ina madhara makubwa mwilini. Je, ukitumia mti huo wenye quinine ukatumia sana hauna madhara mwilini? Kwa hiyo mitishamba tunayotumia tunatakiwa tutumie kiasi gani ili tuweze kuponya, na tunapona ugonjwa gani? Sasa mimi naamini na sisi wote tunaamini kwamba katika masuala haya ya elimu tiba, Tanzania kama nchi nyingine zote zinaweza zikachangia sana katika maendeleo ya kupata tiba ambazo tunatumia rasilimali tulizonazo kama nchi nyingine zinazofanya. Na mimi nimewaambia kwamba tunaposema tiba asili sawa, alafu tiba ya kisasa sawa, lakini wakati mwingine tofauti yake hapa ni matumizi ya sayansi. Ukitembea Kariakoo utakuta mtu anatembeza mitishamba anakuambia mti huu unaponya kitu fulani. Sasa hii inakuwa kama ramli. Tunachohitaji ni sayansi kuangalia ule mti unaweza ukatibu kiasi gani. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilifanyaga project moja kubwa sana katika idara ya kemia na kuangalia mitishamba mbalimbali na kutoa watu wakapata masters wengi tu. Sasa nilikuwa nauliza matokeo ya zile tafiti zilifanyika yako wapi? Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba chuo chetu cha MUHAS na vyuo vyetu vingine vyote na NIMR na taasisi nyingine zote za Ifakara na kadhalika Wakiwekeza vya kutosha na sisi tukahakikisha kwamba tunapeleka rasilimali, tunaweza tukawa na uhakika zaidi badala ya kubaki kubahatisha. Kwamba ukiambiwa ukichukua kitu hiki ukikoroga ukinywa kinaponya kitu fulani, tungetaka wanasayansi watuambie ni kweli au sio kweli. Na kama ukinywa kama kweli unakunywa kiasi gani, ni kiasi gani utakuwa umezidisha na kiasi gani ambapo unatakiwa utumie. Haya ni mambo ya sayansi, na sayansi haina kubahatisha. Sayansi iliyoko hapa ambayo tunaweza tukaijua ni hiyo utaipata Urusi, Marekani, naenda katika, haijali dini, haijali taifa, haijali mahali popote palipo. Sayansi ni kitu ambacho ukikifanya, mtu mwingine akifanya kitu kile kile anapata matokeo yale yale. Haijalishi ni kikombe eti lazima fulani akupe kikombe unywe ndio upone. Kama kile kikombe kina dawa, basi yote atakayekupa kikombe kile kwa mchanganyiko ule ule utapona. Kwa sisi sasa hivi tumeanzisha utaratibu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hii ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sio Wizara ya Elimu, ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwenye upande wa sayansi tumeanza sasa hivi kufanya kama makongamano. Tutaanza na upande wa elimu tiba, litafanyikia hapa Mloganzila, kuleta wadau wote watafiti wa mambo ya elimu tiba pamoja na wale wanaotumia njia za asili kujadiliana, sio kwamba dawa hii inatibu ama haitibu, ila ni namna gani tuende sasa kuhakiki kama mtu akisema kitu hiki kinaponya, ni utaratibu gani wa kisayansi ambao utatumika ili watu wote na nchi ijue kama kitu hiki kinatibu, na kama kuna tiba kweli, basi tuzalishe dawa hizo, watu watumie na dunia itumie, na vilevile tutatengeneza fedha wakati tunafanya shughuli hizo. Tukitoka kwenye elimu tiba tunaenda kwenye kilimo, kuendeleza sayansi katika kilimo. Tutakuwa tunaenda kila eneo, kwa sababu swala la sayansi haliwezi likabaki tu ni kivumishi katika jina la wizara. Sayansi ni jukumu tumepewa la kuliendeleza na tutalipushi hivyo. Kwa hiyo ndio maana nimefurahi sana kuja katika kongamano hili ambalo kazi yake ni mambo ya sayansi katika masuala ya tiba, kwa sababu inachangia maendeleo ya sayansi hapa nchini. Asanteni sana.